Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo ni vya ndani. Yani hizi leo nakuletea za ndani kabisa ambazo zimetujia kufuatia issue ambayo inamhusu HBABA. Naona watu wengi sana wameona tu ghafla HBABA bwana amejitoa Konde Gang, kwa sababu tulikuwa tukimuona akimsupport Harmonize kwa muda mrefu, lakini ghafla tu ameanza kumsupport Diamond tena kwa nguvu kama vile anamkomoa mtu. Nadhani umeiona hiyo, kwa sababu ni kwamba HBABA bwana kwanza kabisa ameunfollow watu wote, akamfollow Diamond peke yake. Pia vile vile akaanza kumsupport Diamond kwa nguvu zote, kumsifia kupitiliza, na pia vile vile amekuwa mpaka akicomment katika kila post ambayo anaiweka Diamond katika ukurasa wake wa Instagram. Na pia vile vile bado akaona haitoshi, ni kwamba inasemekana mpaka kwenye WhatsApp status ni kwamba anaposti status za kumsifia Diamond. Na pia tena ni kwamba HBABA akaamua mpaka kubadilisha profile picture na kuweka profile picture sura ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Diamond bwana ni kwamba HBABA bwana sasa hivi amekuwa ni mtu wa Diamond Platnumz, yani ni chawa katika machawa wa Diamond. Basi nafasi ile ya Baba Levo tunaweza tukamsogeza hapo hapo HBABA pia. So kutokana na hayo yote sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini HBABA anafanya vitu kama hivi, kama vile anataka kumkomoa Harmonize kwa namna moja au nyingine, kuna nini hasa kimetokea? Sasa Mwijaku bwana amezidondosha za chini chini kwamba kitu ambacho kimemfanya HBABA aswitch upande haraka hivyo na aanze kufanya kazi kwa Diamond kwa spidi hivyo ya kumsifia ni kwamba Mwijaku bwana amefunguka. Tunafahamu kwamba Mwijaku ni moja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize kwa muda mrefu mno, lakini ukiachana tu na kwamba kuwa sapota, Mwijaku bwana ameshafanya kazi anafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Ukiachana kwamba anafanya kazi katika kampuni ya Diamond ya Wasafi Bet, lakini still Mwijaku amekuwa loyal kwa Harmonize, amekuwa bado akimsupport Harmonize anyway. Lakini ukiachana na hilo, Mwijaku bwana anafanya kazi pale katika kipindi cha Leo Tena, nadhani kama sijakosea, kuna kipindi fulani hivi kinaruka pale Clouds asubuhi Clouds FM. Hicho kipindi bwana ndipo anapofanya kazi Mwijaku pale katika hicho kipindi. Sasa Mwijaku bwana amefunguka pale siri ambayo imemsababisha HBABA kumuhama Harmonize, kwamba sababu haswa iliyosababisha hayo yote kutokea ni kwamba HBABA bwana alikuwa anataka kumtegemea Harmonize kupitiliza. Sasa imefikia mahali Harmonize kama vile amemkataa kwa namna moja au nyingine. Kama unakumbuka vizuri, kuna tukio ambalo tulisha kuliona, HBABA alikuwa anaomba hela kwa Harmonize, Harmonize akamkataa, and then HBABA akasogea tena kwa jembe, ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale. Hilo tukio ni moja kati ya vielelezo ya hivi vitu ambavyo anavizungumza hapa Mwijaku kupitia kipindi hicho cha redioni pale Clouds FM. Anadai kwamba bwana HBABA alikuwa akitaka kupewa alikuwa anataka apangiwe nyumba na Harmonize, yani kwamba HBABA bwana alikuwa anataka apewe kodi na Harmonize. Yani HBABA amepanga nyumba Dar es Salaam, lakini sasa kodi alikuwa hana ya kulipa, hivyo basi akaomba alipiwe kodi na Harmonize. Na hiki kitu ni kwamba ilishawahi kuzungumzwa sana. Kwa mfano kama unakumbuka, Baba Levo alishawahi kumchanaga HBABA kipindi anamsupport Harmonize. Baba Levo alishawahi kumchana HBABA kwamba ana maisha magumu hapa Bongo bwana, HBABA hana nyumba, hana pa kukaa, anaishi guest. Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo alisema kwamba HBABA anaishi guest kwa miaka yote ambayo anaonekana yuko Dar es Salaam. So ni kwamba HBABA bwana alikuwa anataka kupanga nyumba na katika kupanga alikuwa hana hela, hivyo basi alikuwa akiomba hela kwa Harmonize amsaidie hela akapange. Sasa alikuwa anahitaji zaidi ya milioni 2, lakini Harmonize bwana alimpatia milioni 2, ambapo HBABA amedai kwamba hiyo hela haitoshi, na ndicho Harmonize akamkataa hapo kwa namna moja au nyingine akumuongezea pesa. Hivyo basi hapo ndipo balaa lilipoanza, na hapo ndipo ikawa chanzo kikubwa kabisa cha HBABA kujitoa katika lebo ya Konde Gang, yani akaacha kabisa kumsupport Harmonize na ghafla tu tumemwona akimsupport Diamond Platnumz. Sasa hii issue bwana ni kwamba nataka hapo msikilize mwenyewe HBABA, nataka msikilize hapa Mwijaku mwenyewe akiwa anatoboa siri hiyo katika kipindi cha pale Clouds FM.
Ulishapeleka idea au ulipeleka wazo, labda tuseme mfano huyu analalamika, labda anasema labda alikuwa labda apati kodi. Ulishapeleka wazo la kazi, bwana Harmonize, na kazi 1 2 3 nataka unisupport. Harmonize labda hajakusupport au Konde Gang hajakusupport. Hilo la kwanza. La pili, kwa nini uombe hela? Yaani kwa nini mimi ning'ang'anie nipewe hela? Mimi ni mwajiri wake, mimi ni nani? Kama ni rafiki.
Na yeye mwenyewe nikasema kwamba hapewi kodi ya nyumba. Kaenda straight hivyo.
Ah, hajasema hivyo.
Hajasema hivyo, anasema kwamba hivi.
Basi tumsubiri.
Yeah, of course Mwijaku akaendelea kuelezea vizuri.
Kisa ni hicho kodi. Kwa nini tunazunguka zunguka hiyo? Nisubiri mpaka siku atakayosema. Siku atakayosema ni mbali sana. Yule bwana kaomba Dar es Salaam kukodi, kupanga nyumba.
Aliomba kodi.
Kwanza mimi nikamwambia umekosea. Utamwombaje mwanaume mwenzio kwenda kupanga nyumba Dar es Salaam? Wewe ungekuwa na hela bwana, mimi nina kiasi fulani, nimepungukiwa na kiasi fulani akupe. Lakini wewe unaomba mwanaume mwenzio nipe hela kodi ya nyumba. Haya, kodi ya nyumba anakupa milioni 2. Unalalamika mwanaume kanipa milioni 2 ndogo. Seriously?
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku alivyoelezea sababu ambayo imemfanya HBABA kuhama Konde Gang na kuanza kumsapoti Diamond Platnumz. Sababu anadai kwamba Mwijaku bwana, sababu iliyosababisha hayo yote ni kwamba Harmonize bwana alimnyima, hakumpa kodi. HBABA bwana alikuwa anaomba hela akalipe kodi apange, lakini Harmonize amemnyima, hiyo ndio ikawa sababu. Sasa hapa bwana nataka nikusomea hapa, kuna baadhi ya page wameandika hilo swala. Kwa mfano kuna page hapa amesema bwana, hivi ndivyo mtangazaji na mwanamitandao maarufu kama Mwijaku alivyomvaa mwanamuziki mkongwe kutoka Mwanza HBABA baada ya hivi karibuni kutaja kuacha kumposti Harmonize na kuhamia kwa Diamond Platnumz baada ya kudai kupata chochote. Kupitia kipindi cha Leo Tena, Mwijaku amedai kuwa mwanamuziki huyo alikosea hapa anasema kwamba sorry, anasema kwamba bwana, kupitia kipindi cha Leo Tena Mwijaku amedai kuwa mwanamuziki huyo alikosea kuhama kutoka Mwanza kuja Dar, huku akidai haikuwa sawa kwa mkongwe huyo kuomba hela ya kodi kwa Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kutokana na hicho na hiyo issue ambapo mwenyewe Mwijaku bwana akiwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu sana wa Harmonize. Yani katika watu ambao wako karibu sana na Harmonize ni kwamba mmoja wapo ni Mwijaku. Na Mwijaku bwana amefunguka na kudai kwamba sababu au vitu ambavyo vimesababisha hayo yote kutokea ni issue hiyo hapo. Yani tumemwona HBABA ghafla tu amemuhama Harmonize na amehamia kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Sababu ni hiyo kwamba alinyimwa kodi. HBABA bwana makazi yake ni Mwanza, lakini huwaga anakuja Dar es Salaam from time to time, mara nyingi sana anakuaga Dar es Salaam, na inasemekana kwamba hapa Dar es Salaam bwana HBABA hana sehemu ya kukaa. Ndio maana hata kipindi kile Baba Levo alimvaa HBABA na kusema kwamba HBABA anaishi guest. Sasa HBABA bwana alikuwa anataka apange hapa Dar es Salaam, lakini mambo yakawa tofauti kwa namna moja au nyingine, na sababu iliyosababisha hayo ni kwamba alikosa hela ya kodi, akaenda kuomba kwa Harmonize, Harmonize akamnyima, na hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kujitoa na kuhamia kwa Diamond Platnumz. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku kama alivyofunguka katika kipindi cha Clouds FM pale cha Leo Tena asubuhi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.